أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwangu mimi ni jambo kubwa kupewa nafasi hii na mzee wetu, mlezi wetu Sharif Abdallah, kwamba tuitumie nafasi hii ya Ijumaa ya mwisho hapa katika Masjidul Qadiriyya Al-Jilaniya katika kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na sala ya Ijumaa, yanayofungamana na mwezi wa Ramadhani, yanayofungamana na Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa ya leo ni miongoni mwa Ijumaa za kipekee. Ni miongoni mwa Ijumaa ambazo kuipata tena kama hii mwakani, kuipata tena kama hii mwaka utakaokuja ni jambo ambalo ni mpaka taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ijumaa ya leo ni miongoni mwa juma ambazo huenda ikawa ndio twauaga mwaka, hatutoiona Ramadhani nyingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Katika suratu Ali Imran aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno haya. Kuna siku mzito, kuna siku ambayo kila nafsi itakwenda kukuta ilichopeleka, kila nafsi itakwenda kukuta ilichokifanya. Sasa ikiwa kilichofanywa na nafsi hiyo ni kizuri, basi nafsi hiyo itamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kizuri kile ambayo imefanya. Na ikiwa kilichofanya ni kiovu, ikiwa nafsi imetenda matendo maovu, Mwenyezi Mungu asema tawaddu, itatamani nafsi hiyo, lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani lau kati yake hiyo nafsi na ile shari iliyotenda kungelikuwa na muda wa mbali, yani wasikutane kabisa, yeye na ile shari kamwe wasionane. Mwenyezi Mungu asema wayuhadhirukumullahu nafsa, Mungu yuwatahadharisha kwamba siku hiyo ni siku nzito. Pamoja na yote, wallahu raufun bil ibad, na sikitiko Mwenyezi Mungu analo sana kwa waja wake. Aya hii ndugu zangu ndiyo aya ambayo imetukumbusha maneno ya al-Imamu Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali katika maneno aliyokuwa akiyasema, alikuwa akisema kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal, kwa kuwa kuna siku nzito ambayo unachokifanya itakwenda kuonekana mbele ya Mungu. Sayyidina Ali asema kuweni nyinyi Mbio zenu na bidii zenu ni amali kukubaliwa kuliko mbio zenu na bidii zenu iwe ni kufanya kwa wingi. Mama Ali asema kwa sababu kufanya kwa wingi hakuna maana. Sasa mtu kwa siku moja ameswali sunna zaidi ya 70, hazikukubaliwa zote. Maana yake ni nini? Zina faida gani sunna hizo? Mwingine aliswali sunna moja tu ya rakaa mbili ikakubaliwa. Kati ya huyu mwenye mbili zilokubaliwa na mwenye 70 ambazo hazikukubaliwa, nani ambaye amefaidika mbele ya Mwenyezi Mungu? Bila shaka ni yule mwenye mbili ambazo ni chache lakini zimekubaliwa kuliko mwenye 70 ambazo ni nyingi lakini zimekataliwa. Saidina Ali atukumbusha kwamba hii siku haitaki matendo mingi sana. Hii siku haitaki mtu ende mbele ya Mwenyezi Mungu ana miswala, ana mizaka, ana minini mingi mingi. Hii siku yataka kile kichache ulichokifanya kiwe kichache hicho kimekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka ile saumu yako ya sunna uliokuwa ukifunga siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, chache hizo, lakini iwe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amezipokea na amezikubali. Hii siku yataka amali kukubaliwa, kamwe haitaki amali nyingi ambazo hazijakubaliwa. Kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal. Sayyidina Ali endelea kusema, alam tasma'u qawla Allah ta'ala, jamanini hamkusikia Mungu amesema nini? Mwenyezi Mungu amesema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hupokea, hukubali, huwalipa wale ambao wamefanya na ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu huwalipa wale. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina imetoka katika kisa cha Habil na Qabil, ilipokuwa yule mkubwa akimwambia ndugu yake, muoe dadangu, mimi ni muoe dadako. Yule amwambia la, mimi ni muoe dadangu, wewe uoe dadako. Mwisho utesi wao ukafikia wapeleke zawadi mbele ya Mwenyezi Mungu, ambaye zawadi zitakubaliwa huyo ndio yuko kwenye haki. Walipopeleka zawadi zao kwenye mlima, yule mmoja amepeleka makulima kwa sababu ni mkulima, mwingine amepeleka nyama kwa sababu ni mfugaji. Walipopeleka ikachukuliwa ya yule mkulima, ikawachwa ya yule mfugaji. Yule mfugaji akakasirika, akamwambia ndugu yake, la aktulannaka, mimi nitakuua. Yule akamwambia, ndugu yangu, usiwe na shaka, hii kukubaliwa yangu ni kwa sababu Mungu hukubali za wacha Mungu, Mungu hukubali za wenye kumtii yeye. Mungu hamkubali mtu amali kwa kuwa yeye ni fulani. Mungu hamkubali mtu amali kwa kuwa yuko position fulani. Mungu hamkubali mtu amali kwa kuwa yeye ametoka mji fulani. Mungu hamkubalia mtu amali kwa sababu ni mcha Mungu. Khalas, atoke atokapo, mji atokao, popote, ucha Mungu wake ndio kipimo cha kukubaliwa amali zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali atuambia, alam tasma'u qawla Allah Ta'ala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hamkusikia Mungu akisema wanaopokelewa ni wale wacha Mungu. Saidina Ali karramallahu wajha alikuwa na ada inapofika mwisho wa Ramadhan, ule usiku wa mwisho, Saidina Ali alikuwa akisema ya laita shi'ri, anasema ya laita shi'ri, natamani nijue, man hadha almaqbulu minna fanuhanniya, ni nani huyu ambaye ndiye katika hao waliokubaliwa sasa? Ni nani huyu ambaye ndio katika hao wacha Mungu waliopokewa, tukampe mkono wa hongera, tumwambie mashallah, umefanya kazi nzuri mpaka ukakubaliwa. Ni nani nimfuate nikampongeze? Akisema wa man hadha almahrumu fanuazzia, na ni nani huyu ambaye amekoseshwa neema za Mwenyezi Mungu tukampe pole? Saidina Ali akisema. Bali wakati mwingine alikuwa Saidina Ali akisema kwa sauti kubwa kuwanadia wale waliokubaliwa, Akisema, ewe uliokubaliwa, hani'an lak, chukua pongezi za kwamba umejipinda mpaka ukakubaliwa, kwa sababu wewe ni innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kisha akisema, wa ya ayyuhal mahrumu jabara Allahu musibatak, ewe uliokoseshwa Mwenyezi Mungu akuunge katika huo msiba uliokufikia wa kukoseshwa kheri na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo muhimu la kutanabahi hapa katika haya tunayoyazungumza, jambo la kutanabahi ni kwamba siku ya Kiyama ni miongoni mwa siku nzito ambazo wewe hujawahi kuziwaza. Siku hii ni siku ambayo kuna watu watasalimika na uzito wake. Hao watakaosalimika ni wale ambao walifanya kichache kikakubaliwa, wala sio wale ambao walifanya kingi kisichokubaliwa. Keti ujipime, ibada zote ulizofanya Ramadhani ambayo una imani imekubaliwa ni ipi? Angalia jamii ya Kiislamu leo, utagundua kwamba wengi wetu mbio zetu ni kufanya kwa wingi kuliko kukubaliwa. Yani tuangalia zaidi leo nimeswali tahajjud rakaa ngapi, tuangalia zaidi leo nimesoma Qur'ani kiasi gani, leo nimeswali sunna ngapi, leo nimesaidia mayatima wangapi. Twasahau kuangalia katika hizo iliyokubaliwa ni ipi. Wakati kukubaliwa ndio muhimu zaidi kuliko kufanya. Kukubaliwa ndio muhimu zaidi kuliko mtu kwenda kuweka madumbiso ya matendo halafu hakuna lilokubaliwa hata moja. Na ndio katika hii Ijumaa ya mwisho kuna mambo mawili ndugu zangu tuyaangalie sana. Haya mambo mawili yatatupa kipimo sisi matendo tuliyofanya Ramadhani yamekubaliwa ama hayakubaliwa. Haya mambo mawili yatatupa kipimo. Jambo la kwanza, na ni mingi mambo lakini tutazungumza haya mawili. Jambo la kwanza, jiangalie wewe mpaka Ramadhani ya leo, juma la mwisho, jiangalie kwa wazazi wako uko vipi. Jiangalie wawatwii kiasi gani wazazi wako. Jiangalie amri za wazazi wako zina nguvu kiasi gani kwako. Vile utakavyopata ulipowaeka wazee wako daraja yao, unavyotii amri zao, hicho ndicho kipimo cha amali zako zilivyokubaliwa katika Ramadhani. Kila ukiwa katika moyo wako mahaba kwa wazee wako wawili ni makubwa, amri zao kwako wewe ni kubwa, hiyo ni ishara ya kwamba wewe umefaulu, kwa sababu anayemtii mzazi, Mwenyezi Mungu alitujulisha kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko kwa wale wanaowatii wazazi wao wawili. Hauwezi kuwatii wazazi wawili upate na radhi za Mungu halafu amali zako hazikubaliwi. Yaani umefikia vipi kupata radhi za Mungu amali zako hazikubaliwa? Ni lazima amali zako zilikubaliwa kwanza, ndio ukapata radhi za wazazi, ukamalizia na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wazazi wako kwako wewe wana uzito gani. Yule sahaba mmoja alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamtaka idhini Mtume ashiriki katika jihad, na hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nataka nishiriki katika jihad, abtaghil ajra min Allah, mimi kushiriki kwangu jihadi nataka thawabu kwa Mungu, sitaki kuambiwa nisifiwe, niambiwe mashallah na yeye mwaka huu alikwenda jihadi, mimi nataka thawabu kwa Mungu. Mtume akamuuliza swali moja, akamuuliza ahayyun walidaka, kabla sija kuruhusu kwenda jihadi upate thawabu za sabilillah, wazazi wako wawili wako hai? Yule bwana akamwambia Mtume, naam.
Ndio wako hai. Mtume akamwambia fafihima fajahid, rudi kwa wazazi wako wawili, jihadi ni kwao. Bimaana si kwenda kuwashikia upanga, maana yake nenda kawatwi, nenda kawasikize, weka amri zao juu kuliko kitu chochote. Ukifaulu kwa wazazi wako wawili, wewe thawabu ulizolipwa za sawasawa na waliokwenda jihadi kule, kwa sababu kuwatii wazazi wawili ni sawa thawabu zake na kwenda jihadi. Katika riwaya al-Imamu Muslim, Mtume alimwambia irji' ila walidaika fa ahsin suhbatahuma, rudi kwa wazazi wako wawili usuhubiane nao vizuri, hiyo ndiyo jihadi yako. Katika riwaya al-Imamu Abu Daud, Mtume alimwambia irji' fa ahsin ilay fa adhikhuma kama abkaitahuma, rudi ukasababishe wazazi wako wacheke kama ulivyosababisha wazazi wako walie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ule sahaba, mambo yote rudi kwa wazazi wako wawili, pima kwa wao uko vipi, usikimbilie jihad huku wazazi wamekushinda, usikimbilie kuamka usiku sijui huku wazazi wamekushinda. Hayo yote hayana maana. Ndio tukasema jipime kwa wazazi wako wawili. Wazazi wako wawili ndio kipimo cha sunna zako, wazazi wako wawili ndio kipimo cha Ramadhani yako, wazazi wako wawili ndio kipimo cha tahajjud zako, wazazi wako wawili ndio kipimo cha sunna zako ulizozifanya. Jiangalie wao wazazi wako unawachukulia namna gani. Yule sahaba yule Sufyanu Thauri, mmoja katika tabiina wakubwa, alikuwa Mwenyezi Mungu amempa elimu ya ajabu, yakadiriwa kwamba asharat bal miatu tullab, mamia ya wanafunzi walikuwa wakihudhuria majlisi ya ilmu yake, yaktubuna khalfahu, wanaandika yale zile hadithi za Mtume anazozizungumza. Maelfu ya wanafunzi wako hapo wanasikiza hadithi za Mtume na kuandika. Siku moja yuko katika kikao cha ilmu, mamake akaja, na ni mwanachuoni mkubwa mbele ya wanafunzi maelfu. Mama alipokuja akamuita kwa jina, ya Sufyan. Hakumuita ayuha alalim, ayuha sheikh, ayuha almuhtaram, alimuita ya Sufyan. Sufyani amwambia qum fa'at'im ad-dajaj, simama nenda kalishe kuku. Yani yuamtoa katika kikao cha ilmu kwa sababu ya kwenda kuwalisha kina nani? Kuku. Kijana Sufyan alikuwa na uwezo amwambie mama, mama subiri mmalize darasa, sababu bila shaka hadithi za Mtume ni bora kuliko kuku. Mama subiri kidogo, kuna hadithi naikamilisha, kwa sababu nikiacha katikati nikirudi itakuwa ni kama naianza tena mwanzo. Mama nipatie dakika 5, mama nipatie muda kidogo naja. La. Alipoambiwa simama kalishe kuku, ala tul, akasimama akaondoka. Atui amri ya nani? Amri ya mzazi. Ala tul, akasimama akaenda akawalisha kuku kwanza, kisha ndio akarudi akaketi katika majlisi ya ilmu akamalizia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo alikuwa akizisomesha katika majlisi ile. Hawa watu hawa mfano akina Sufyanu Thauri, usikae baadaye ukauliza wako wapi. Wewe unapolala jua hawa watu wako peponi, unapotembea jua hawa watu wako janna, unapofanya shughuli zako jua hawa watu wamepata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza walipata radhi za wazazi wao wawili, na unapopata radhi za wazazi wawili wewe umeshafaulu fi dunya wal akhirah. Kitu cha kwanza kupima, ndugu zangu, mimi hii Ramadhani nilikubaliwa na Mungu au nilifanya ibada nyingi tu ambazo sijakubaliwa hata moja? Kitu cha kwanza cha kupima, ujue, jipime kwa wazazi wako wawili. Kipimo kiko hapo. Wazazi wangu wawili ndio sauti yangu ya kwanza ninaoisikiza. Wewe mashallah, Mungu akuzidishie, utafaulu. Lakini wazazi wangu wawili kwanza huwa nina mambo yangu, kisha wao baadaye, umefeli. Haujaisoma ile hadithi ya wale mabwana watatu waliosafiri, mwisho wakaangukia kwenye pango likajifunga mlango, wakakubaliana, jamaa, hapa hatutoki hapa, Ni mpaka kila mmoja amuombe Mungu kwa tendo jema alilowahi kulitenda. Mmoja akaomba, mwingine yule wa mwingine akasema, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, wa kuntu la aghbuqu qablahuma ahlan wala mala, na mimi nilikuwa sitangulizi kabla ya wazazi wangu, siwapi familia yangu wala siuzi maziwa mpaka kwanza wazazi wangu wanwe, watosheke, washibe, alafu baadaye ndio ni kwa familia yangu niuze. Asema siku moja na abia talabu shajar, nilichelewa huko katika kulisha wanyama, nikija wazazi wangu tayari washalala. Nikaketi na maziwa na wasubiri wazazi wangu waamke. Asema ya Rabbi, wallahi nilisimama na wasubiri waamke mpaka asubuhi. Kipindi hicho watoto wako miguuni wanivutavuta kwa njaa, tupe baba tupe, lakini nimeshikilia msimamo wangu. Kawaida yangu nafasi ya kwanza ni wazazi wangu wawili, sitangulizi kabla yao. Basi ilikwenda hivyo mpaka usubuhi. Ambaye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama hili tendo lilikuwa jema, tufungulie tutoke. Likafunguka juu, wakatoka kwa sababu ya uwema ambao aliufanya kwa wazazi wake wawili. Radhi za wazazi ukizipata, wewe umeshafanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi turudini tujiangalie kitu gani tumewafanyia wazazi wetu mpaka leo. Wengine wetu hatuzungumzi na wao, wengine wetu tumewachukia, wengine wetu tumejitia katika ugomvi ambao si wetu. Baba na mama waliachana kitambo huko nikiwa mdogo, nikalelewa na mama mimi, basi mimi babangu sitaki hata kumuona kwa sababu alinitupa. Huyo babako ambaye wasema alikutupa, asipokupa radhi zake, wewe utafaulu wapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mpaka kwanza turudi twende tukarekebishe hali zetu na wazazi wetu wawili. Hicho ndicho kipimo cha kwamba tulikubaliwa ndani ya Ramadhani ama hatukukubaliwa. Jambo la pili ndugu zangu, na la mwisho, kwanza tumesema jiangalie kwa wazazi wako wawafanyia wema kiasi gani. Jambo la pili, jiangalie watu wote kwa jumla wawafanyia wema kiasi gani. Angalia na watu wote, usiwe ni katika wale ambao fulani nazungumza naye nacheka naye, lakini akija fulani mimi nitaondoka kwa sababu simpendi huyo. Fulani nasuhubiana naye, lakini akiweko na fulani mimi usuhuba huo siutaki kwa sababu yule mimi na yeye damu zetu haziendani. Usiwe katika hao ndugu yangu Muislamu. Kuwa Muislamu ambaye yuko tayari kushirikiana na kusuhubiana na kila Muislamu mwenzake, na kutokea mikwaruzano ndio kibinadamu, kutokea suutafahum ndio tulivyoumbwa. Suutafahum zile mwazimaliza mbio mbio, mwazimaliza haraka haraka, undugu na Uislamu warudi mahali pake na maelewano yanaendelea kama kawaida. Jiangalie watu wawafanyia wema kiasi gani. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni katika waliotupigia mifano mizuri ya kuwafanyia watu wema. Siku moja usiku, Sayyidina Umar yozunguka kuangalia mjini hali ziko vipi, akatoka nje ya mji akenda akapambana na hema. Nje ya mji kuna hema ambalo katika hilo hema yuko mtu na mkewe peke yake, na yule mke yuko katika uchungu wa mazazi, ataka kuzaa, na ni yeye na mume wake peke yake. Sayyidina Umar alipoiona ile hali, mbio akakimbia mpaka kwa mke wake nyumbani, akamuuliza, halaki min ajrin saqahu Allahu ilaina, mke wangu uko tayari tukapatilize kuwafanyia waja wa Mungu wema? Kuna malipo hapo ambayo Mungu ametuletea bure bure. Mungu ametupendelea sisi kuyapata malipo hayo. Wengi wangeliweza kupita pale waone Mungu ametuchagua sisi. Uonaje mke wangu, twende tukapatilize hizi thawabu? Mke bila kusubiri, mke bila kuchelewa, akamwambia mume wake Saidina Umar, twende. Wakakimbilia kule. Wakifika katika lile hema, mke wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akaingia ndani ya hema kumsaidia yule mwanamke ndani ya hema. Sayyidina Umar na yeye akajiuliza, mimi hapa pati yangu ni ipi?
Ndani siwezi kuingia, lakini akajua nina pati kubwa zaidi kuliko hawa huko ndani. Akaanza kukusanya kuni, akaanza kutengeneza jiko, akaanza kuvivia moshi, amebandika chungu ndio watengenezea chakula hao walioko ndani kwenye mazazi. Akaanza kuvuvia moshi. Ukisoma katika tarikhi, ule moshi aliuvivia mpaka ukawa waingia ndani ya madevu yake Saidina Umar. Akawa Saidina Umar yabubujikwa na machozi namna hii. Machozi hayo si machozi kwa sababu ya vuvia moshi. Machozi hayo ni machozi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia yeye Umar ni katika waja wake wachache walioko tayari kusaidia na kuwafanyia wema Waislamu wenzao, kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua yeye ni katika viumbe wachache walioko tayari kuwafanyia wema watu wengine. Saidina Umar yualia machozi ya furaha kwamba bahati hii nimeipata mimi. Na ndio baadhi walikuwa wakisema, siku nikiamka hakuna mtu ambaye mimi namfanyia wema, basi mimi huona siku hiyo nimeshukiwa na msiba. Ibn Abbas alikuwa akisema kuna watu siwezi kuwalipa, thalathatun la ukafiuhum, watu watatu siwezi kuwalipa, wawili naweza, mmoja siwezi. Akisema ambaye siwezi ni mtu ambaye nazala bihi hajatun, alikuwa na shida, akaketi akafikiria, shida zangu nikamweleze nani? Katika kufikiria akaona Ibn Abbas akaja kwangu, asema kitendo cha yeye kutoka kuja kwangu ni kwamba amenihisi mimi ni katika waja wachache waliochaguliwa na Mungu kuwafanyia wema Waislamu wengine. Basi mimi hushukuru, nikasema huyu sina cha kumlipa, mwenye kumlipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie Waislamu wenzako wawafanyia wema kiasi gani na waishi na wao vipi, ni kipimo cha amali zako kukubaliwa. Yule Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak alipotoka na gurupu la watu wa Marwu wanaelekea katika kutekeleza amali ya haji. Njiani wamefika katika mji fulani, kitongoji, wameamua kukita kambi pale wapumzike, kisha waendelee na safari yao. Safari za zamani zilikuwa safari za anza mapema. Hija bado kwa miezi 6 watu wameianza safari taratibu, waelekea katika kwenda kutekeleza amali ya haji. Wamekita kambi njiani kando mwa kitongoji. Ibn al-Mubarak akiangalia kando akaona kuna mama anayetembea peke yake, yuwazungumza zungumza peke yake, ishara ya kuwa huyu mtu ana mawazo. Katika kumtaamali yule mama, amuona amekwenda mpaka katikati ya njia, kuna kuku amekufa. Yule mama akaenda akamchukua yule kuku alokufa, yuenda naye. Ibn al-Mubarak akamfuata pamoja na walioko nyuma yake, wakawa wanataka kusikia kinachoendelea. Akamuuliza yule mama, lima ayatuha aljariya, kwa nini wafanye hivi? Kwa nini waokota kuku aliokufa? Yule mama akamjibu amwambia, laqad usiba ahlu hadhihi alqaryati bimaradhin wa ju', watu wa hichi kijiji wamepigwa na mtihani wa magonjwa, mtihani wa njaa. Hapo kijijini ni maradhi, hapo kijijini ni njaa. Anamwambia walia sibyatun, na mimi nina watoto wachanga, nina watoto wadogo, wama ajidu ma ut'imuhum, na sijui nikawalishe nini. Hiyo ina maana amemchukua yule kuku alokufa yuenda kuwafanyia watoto wake chakula. Na sisi kwetu Waislamu, kilichokufa ni najisi, kilichokufa hakifai kuliwa, ili kiliwe ni kichinjwe kabla kife. Abdullah ibn al-Mubarak, maneno yale kwa huyu mama yalimsikitisha, yakamathiri yeye, yakawaathiri walioko naye, mpaka wakaketi kando, wakashauriana, wakakubaliana, jamanini, mali tulizokusanya twenda hija haina maana twende hija, kuna Waislamu wenzetu wafa kwa njaa.
Wakaambiana, Ibn al-Mubarak akatangaza, ayuhannas laisa lakum hajjun hadha al-am, huu mwaka hamuna hija. Kuna watu wana shida na hizo mali mlizobeba mnazokwenda hija, watu wafa. Wakakusanya mali yote wakawapatia watu wa kile kijiji ili kuwanusuru katika baa la njaa, wao wakarudi zao mjini. Haya ndugu zangu, ndiyo matendo ambayo yatampa mtu kipimo amekubaliwa kiasi gani katika hii Ramadhani. Jiangalie wazazi wako wawili, jiangalie Waislamu wengine waishi nao namna gani. Kuna baadhi yetu wakitokea sehemu wanazoishi, basi hata wale majirani hutamani wagure kwa sababu ya shari zao na kwa sababu ya uovu wao wanaowafanyia majirani wenzao. Ndugu zangu Waislamu, tumeyazungumza haya kwa sababu bado tunabaki ya siku, bado tunabaki ya siku mbili tatu za kuhesabu. Katika siku hizi bado hatujachelewa. Kila ambaye kwamba ana mahali hajapatimiza arudi akapatimize mahali pale. Ambaye ana mahali hajapaeka sawa arudi akapaeke sawa mahali hapo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu huwapokea na huwakubalia wale wacha Mungu. Atakayefanya kisasa Mwenyezi Mungu atamkubalia amali zake. Mpaka hapa tutakoma kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.